Naliweka vizuri tu kwa sababu kuna baadhi ya waandishi wa habari walikuja na kuniuliza, lakini nafikiri leo itakuwa ni mara labda mko wengi, kwa hiyo nikiliongea litaondoa tena hili swali kwa baada ya kurudi mara kwa mara. Ni swala la Mohamed Banka. Nilisema hapo awali kwamba ni kweli tulipewa taarifa kutoka Federation kwamba huyu mchezaji hatutaki kumtumia sasa hivi. Hapakuwa na maelezo ya kina hivyo ya kusema kwamba mimi naweza nikawaambia bwana ni kwa sababu A B C D, hapana. Lakini ni kwa sababu ni taarifa imetoka kwa muhusika mkuu ambaye anasimamia mpira wetu, amekupa angalizo, ni sahihi sana kulifanyia kazi lile angalizo. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, huyu mchezaji wetu tumemsajili, lakini kuna hili angalizo. Tukiwa tunasubiri maelekezo zaidi au muongozo zaidi kutoka Federation, basi ni bora kuachana naye kwa sasa hivi, tusimtumie ili swala lake liweze kushughulikiwa. Kwa hiyo naomba mjadala wa Banka kwa sasa hivi tuuache mpaka tutakapopata taarifa nyingine rasmi kutoka kwa wale wenye dhamana au wenye hiyo kesi yake kwa sasa hivi. Na naomba sana tulielewe hilo, tusitengeneze mazingira ambayo ni tofauti na hili swala lilivyo, kwa sababu hayaathiri tu utendaji wetu hapa, yanamwathiri Mohamed pia. Leo unaposema Mohamed amefungiwa labda wakati hajapata barua kwamba akafungiwa, tayari unamdisturb yule mtu, unamuondolea amani. Kwa hiyo tuache ili swala liende kwenye mkondo wake wa sheria au wa taratibu ambazo ni husika. Litakapokamilika wote hapa tutajua. Hakuna siri kwenye mambo ya mpira. Kama atakuwa amefungiwa, barua itaonekana amefungiwa. Kama amepewa adhabu au ni onyo au ameachiwa uhuru, itajulikana. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo naombeni ili swala tulipe muda, tusubiri wakati mwafaka wa hukumu yake au makauli ambayo yote kutoka sehemu husika, then tutajuzana kwenye hilo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.